Yes, I. Greetings people. Mambo vipi? Unacheki 10 Plus TV ni Reggae Dose. Of course tuko na Ras Gwandumi Kais, mwanamuziki wa reggae since back in the days. Ana jambo lake kuhusu ambalo amekuja kulizungumzia siku ya leo. Anakwenda ku launch ama anakwenda kuachia EP ya muziki wa reggae. So tutakuwa naye leo kwenye mazungumzo hapa ya Reggae Dose. Tutazungumza naye kuhusu vitu vingi kuhusu safari ya muziki wake, maandalizi ya EP imekuwa vipi, lakini pia programu itakuwaje siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana King.
Asante sana, asante sana kaka Di Mateo.
Aire?
Amani na upendo.
Udumu milele King. Yeah man.
Love and respect.
Karibu sana.
Asante sana.
Hii ni Reggae Dose.
Nashukuru sana kuwa hapa.
Tuliwahi kufanya miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka.
Kweli nakumbuka. Nashukuru hata kwa uzima mpaka tumefika hapa.
Kwa hiyo Yeah, ni mwendelezo.
Kweli kabisa. Mapambano yanaendelea.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
This time tunakwenda kuzungumzia project yako ambayo unakwenda kuiachia tarehe 1 mwezi August mwaka huu.
Kweli.
Inaitwa Conversations.
Kweli, kweli.
Tuanzie hapa tu kwenye maandalizi ya EP. Kwanza jina na mambo ambavyo ulilipata.
Asante. Kweli nashukuru kwa hilo kwa sababu jina lilivyoweza kutokea kwenye hili zoezi la hii EP au extended play ilikuwa ni kwamba tulikuwa tumekaa kwenye mazungumzo na baadhi ya watu wa familia.
Chuo.
Yeah.
Ndio.
Sasa kwenye yale mazungumzo tulikuwa tumeweka Bluetooth speaker na tumechagua nyimbo za Ras Gwandumi zinapiga pale.
Yeah, man. Ndio, kabisa.
Kwa hiyo mmoja wao akawa ametoa wazo kwamba kwa nini usitengeneze EP?
Ndio. Ndio.
Ehe.
Ndio.
Akachagua nyimbo, tukasema ni sawa, akasema lakini nipe mimi nafasi nichague hizo nyimbo.
Ndio.
Yaani za yeye aseme huu huu, nikamwambia sawa, feel free.
Ndio. Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo alivyochagua ndio wazo likawa limekuja hapo.
Ndio.
Kwa hiyo katika ule uchaguzi wake pia akawa amechagua huo wimbo unaitwa Conversation. Kwa hiyo yeah, katika maamuzi tu ikaonekana kwamba siku ile tulikuwa katika mazungumzo ya jioni wanafamilia, kwa hiyo ni kama conversations.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Oh, nice. Nimependa hiyo story ya kifupi kidogo.
Kweli.
Bahati nzuri pia nimepata bahati ya kusikia wimbo ama Sheba ama Shiba.
Ndio. Kweli. Kweli, kweli.
By the way ni ngoma kali sana, ni ngoma ya moto and sipati picha kwa watu ambao wanakusupport kwenda kuisikiliza hiyo EP kwa mara ya kwanza.
Asante sana, asante sana.
Bila shaka kwenye maisha yako ya muziki ndio EP yako ya kwanza, sio?
Kweli, kweli. Yeah, hii ni EP yangu ya kwanza kwa sababu mara nyingi natoa hit songs.
Achia album. Yeah, kabisa.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo imechukua muda mrefu kuja na project ya EP?
Ndo kama ninavyokuelezea, kwa kweli halisi ni kwamba sikuwa hata nawazia kuweza kufanya EP katika kipindi hiki.
Ndio.
Nilikuwa tu katika zoezi la kuendelea kurekodi na kutafuta maonesho mengine mbalimbali baada ya kuwa unajua tangu mwaka jana tumekuwa Zanzibar.
Yeah, kabisa.
Yeah, Marafiki Festival.
Kweli.
Yeah, sote ni ndugu. Kwa hiyo bado tunatafuta maonesho mengine na tunaendelea kuweza kufanya utunzi.
Kabisa.
Tuko studio katika siku mbalimbali. Kwa hiyo kama ninavyosema, ili wazo la EP limekuja kutokana na wazo la kile kikao siku ile tumekutana wanafamilia, mmoja wao akasema bwana, kama mbona una nyimbo nzuri alafu nikamwambia mimi kweli nina hit song lakini sina album.
Kabisa. Kabisa. Kikao positive. Yeah.
Akasema basi mimi nitachagua nyimbo zako kadhaa, uchague hizo nyimbo ziwe EP.
Yeah, kabisa.
Nikamwambia sawa sawa. Nikampa hiyo nafasi, yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo labda lingekuja wazo hilo baadaye kidogo, lakini katika sasa hivi nilikuwa bado na ile hali ya kukusanya hit songs.
Yeah, kabisa.
Yeah, kweli.
Mtazamaji, mimi binafsi nimesikiliza ngoma mbili, ikiwemo hiyo Conversation pamoja na Traore. Nataka nimuulize King hapa kwamba so far EP itakuwa ina matazamio ya ngoma ngapi?
Kweli, kweli. EP itakuwa ina nyimbo 6.
Nyimbo 6.
Yeah, itakuwa ina nyimbo 6. Na itakuwa imechanganya kidogo kwa sababu najua wakati fulani tunapiga miziki yetu kabisa ya ngoma za asili.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo alipenda pia katika ile chaguo lake nyimbo mbili hivi ambazo zimekaa kiasili ambazo pia ni tungo zetu.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo naye tukaona sio mbaya zikiwemo humo ndani.
Kabisa. Kabisa. Kwenye hizo nne ukitoa Sheba na Traore, hizo nne zimeshasikika tayari ambazo pia ulichukua za kitambo ama ni mpya kabisa?
Yeah. Zimeshasikika. Kwa mfano kuna Tumrudie Mola, yeah, aliichagua.
Yeah, naifahamu. Ndio.
Mziki wa Rasi aliichagua.
Ndio. Eh bana, eh.
Yeah, zimeshasikika baadhi yake.
Kabisa. Wow, nice, nice, nice.
Yeah. Ndio, kweli.
Nataka uniambie maandalizi ya studio sessions ilikuwa vipi, namna ambavyo unarekodi na timu yako, Urahisi ulikuwa wapi, lakini pia ugumu ulikuwa wapi?
Asante. Kwa sababu kila siku tunapowaza tunakuwa tunajiwazia njia iliyonyoka, lakini Mwenyezi ndo anajua tutakayopambana nayo njiani na yeye kutuepusha.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo pamekuwa pana tuseme changamoto au ugumu hapa na pale, na hasa unakuta ni lile swala la wakati mwingine uchumi, wakati mwingine swala la hali fulani inakuwa nje ya uwezo wenu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano siku ambayo mnaweza mkawa mna studio session, lakini siku hiyo eneo la studio pale TANESCO wamekata umeme. Kwa hiyo kuna challenge kama hizo mnapata, mnakuta siku imepita, alafu mtarudishaje ile hela?
Yeah. Yeah, kabisa.
Yeah, kitu kama hicho. Lakini nashukuru kwamba tumeweza kwenda kwa uvumilivu, mpaka tumeweza kufika kwenye hatua hii ambapo sasa tunaweza kwenda kuzindua EP yenyewe.
Ndio. Kabisa.
Yeah.
Tutoke hapo.
Ndio.
Mtazamaji, Ras Gwandumi anatokea familia ya muziki wa, yani ni watu ambao wanapenda sanaa ya muziki na vitu vingine kama hivyo, lakini pia baba alikuwa ni profesa.
Kweli ni profesa bado.
Profesa Kaisi. Bado eh?
Maana ukisema alikuwa sijaona lini amevuliwa.
Sawa sawa, bado anaendelea.
Yeah, kweli.
Nice. Tuambie ulijisikia vipi kutokea kwenye familia ambayo wanafanya muziki kwa asilimia kubwa?
Asante. Kwa kweli nafikiri ni baraka, ni moja ya kipawa ambacho labda familia kinazunguka ndani ya damu au ndani ya familia.
Ndio. Kweli kabisa.
Yeah, kwa sababu kama nilivyosema awali siku za nyuma kwamba baba mdogo mmoja alikuwa ananivutia ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa baba mdogo Tom.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ananivutia sana anavyopiga gitaa. Kwa hiyo na hali ile ikawa sasa imefanya mimi nitake kujifunza gitaa.
Sawa sawa. Ndio.
Na yeye ndo alikuwa mwalimu wangu wa kwanza unaweza ukasema katika familia kuweza kunionyesha hata zile funguo za gitaa na kuniambia hii inaitwa G, hii inaitwa A, hii inaitwa C.
Wow. Kabisa. Ndio. Ndio.
Yeah.
Bila shaka pia mama yako mzazi ndio mtu ambaye alikushawishi kwenda kusomea muziki Bagamoyo.
Asante sana kweli. Ya mama, unajua wakati ule niko sekondari, maana nilianza tangu niko sekondari na kina Justin Kalikawe, alikuwa anaona kama ile hali kwamba wanakuja wamekuiba nyumbani, mmeenda mmepiga, umerudi, akawa anaona haoni mwelekeo, afu akasema nilipomaliza sasa sekondari, akasema mimi sitaki huu muziki wa kupiga tu, huna elimu.
Ndio. Yes. Yeah.
Ukitaka kupiga muziki, kwa sababu alikuwa anatazama pia wanamuziki wengine, naweza kama nitaniruhusu niwataje kwa majina, ambao alikuwa yeye mwenyewe alikuwa ni mpenzi wa muziki sana, kama Lorna Rich, alikuwa anatazama kama Billy Ocean.
Yeah. Yeah, of course. Yes. Yeah.
Akawa anasema wenzako unaona wanavyo kwanza walivyo ni wasomi, wengine ni walimu wa muziki, kwa hiyo utakuwaje tu muziki bla bla.
Ndio, ndio. Kabisa.
Lazima utafute chuo. Basi ikawa wakati ule sasa katafutwa chuo, ikaonekana chuo cha sanaa Bagamoyo ambayo sasa hivi inaitwa Tasuba, lakini miaka hiyo ilikuwa inaitwa chuo cha sanaa Bagamoyo.
Ndio. Yeah.
Tukaweza kwenda kufanya masaili pale na kuchaguliwa, ndio safari ya kuingia chuoni ikawa hivyo.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Kwenye bandi yako ya Bongo Roots kuna mtu anaitwa Aliko Mwakanjuki.
Ndio.
Huyu umesoma naye chuo cha sanaa Bagamoyo, mmekuwa wote katika makuzi yenu mpaka sasa.
Kweli, kweli. Kweli.
Tuambie urafiki ambao umedumu kwa miaka mingi mpaka sasa, mpoje katika muziki wa reggae?
Asante. Kwa kweli mimi na Aliko tuna historia moja nzuri sana au yenye kuhamasisha urafiki mzuri na kuvumiliana kwenye urafiki.
Yeah.
Kwa sababu Aliko tulikutana chuoni Bagamoyo, lakini pia tuliweza kukutana tena nilivyokwenda ughaibuni Uingereza, tukakaa karibia miaka 10 na kitu.
Yes. Yeah, man.
Yeye akawa tena amehama, ameondoka, ameenda nchi nyingine.
Yeah, man.
Lakini tena tumekuja kukutana tena Tanzania.
Yeah.
Unaona?
Vibe ikaendelea.
Na yeye bado alikuwa anaendelea na shughuli za sanaa na kwenda kusoma zaidi, hata kuchukua ngazi za juu kabisa za elimu mpaka kuwa profesa.
Ndio.
Lakini sasa mimi nilikuwa naendelea na make mpaka hata kule katika mahangaiko yetu, niseme kule tulivyokuwa Uingereza ilikuwa ni katika kutafuta uchumi wa kuweza kupata vyombo, kununua vyombo ili tuweze kujitegemea, kwa sababu miaka ile haikuwa kama miaka ya sasa hivi.
Yeah. Sure. Kabisa. Kweli.
Naona maduka mengi yana vyombo vya muziki hapa sasa hivi, ukipita Kariakoo, ukipita mjini.
Kweli. Kweli.
Lakini miaka ile ni maduka machache sana yalikuwa na vyombo vya muziki, alafu havikuwa vyenye
Gharama pia. Quality.
ile kiwango kizuri zaidi.
Yeah.
Unakuta kwa sababu tulikuwa tumeshakutana na vyombo vizuri, unajua wakati tunapiga piga mtaani tunasaidiwa na bendi mbalimbali kama kina Shada, kina Dada Carola, kina Kaka Atanasi walikuwa wanatusaidia sana.
Sure. Yeah. Ndio.
Yeah, kwa hiyo mnaona vyombo vyao vilivyo vizuri, ukienda mjini unaona uoni kama kile. Sasa kwa hiyo tulipomaliza chuo, kabla ya kwanza chuoni Aliko tulikuwa naye kwenye bendi tangu chuoni.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa mpiga drums tangu chuoni mwaka wa kwanza.
Yeah. Sure.
Yeah. Ndio maana nasema nina safari naye ndefu sana kwenye muziki.
Yeah, man.
Na sasa hivi katika hii project Yeye ndio manager.
Oh, nice.
Ehe, ndio anaye manage project mpaka kwenda kukamilika kwake, ambaye sasa hivi imekuwa kama nipone kwa miaka 2, kwa sababu tangu twende Zanzibar Reggae Festival alikuwa ana manage yeye kipindi kile mpaka sasa hivi, yeah.
Super. Yeah, man. Nice.
Project zote, yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Tukumbushe pia kufanya kazi na the late Justin Kalikawe.
Ndio.
Lakini pia kufanya kazi na producer aliyekuwa producer wake Kalikawe, Atanas. Ilikuwa vipi yani hizo mashup pamoja enzi za ujana mpaka mnakuwa katika game ya Bongo Reggae?
Asante. Kwa kweli unajua kaka Justin Kalikawe marehemu, kama nilivyoweza kutoa hii historia hapo mwanzo, kama nitarudia kwa ufupi, tulikuwa tunakaa mitaa ya karibu, ni vijana ambao tulikuwa tunacheza mechi zile za Upanga, Upanga Mashariki.
Yeah, ndio. Ndio. Upanga sio?
Mimi nilikuwa nakaa mtaa Lugalo, yeye anakaa Umoja wa Mataifa huku.
Yeah, man.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kwenye hizi mechi za mitaani, mpira wa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kujua kama yeye anapiga gitaa.
Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi kwenye mpira?
Mimi namba 3. Yeah, mimi namba 3 beki.
Beki.
Alafu ni beki yule mzuri sana ambaye sichezi rafu.
Kalikawe.
Lakini upiti.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio.
Kalikawe sikujua namba yake kwa sababu wao ndio walikuwa wao wapinzani wetu mara nyingi kwenye mechi.
Yeah, man.
Sisi kutoka huku tuenda kucheza na wao ambao watoto wanakaa tambaza huku.
Ndio. Sawa sawa.
Naye alikuwa ni mmoja wao upande ule.
Ndio.
Unaona. Kwa hiyo nilikuwa sijajua kama anapiga gitaa, unaona, kwa kipindi kile tunakutana uwanjani.
Yeah, man.
Sasa ilikuwa ni shangazi yangu mmoja ambaye naye ni marehemu anaitwa Jokosa.
Yeah.
Alipokuja nyumbani siku moja akakuta mimi najifunza gitaa pale.
True.
Akasema, ah, kumbe unapiga gitaa? Nikamwambia najifunza. Shangazi akasema, mbona upigi na Justin?
Yeah, man.
Nikasema, sijui Justin. Nikamwambia Justin huyu Kalikawe. Akasema, hey, Justin anapiga gitaa. Nikamwambia Justin sijawahi kuona anapiga gitaa. Akasema anapiga gitaa. Akasema, ah. Akasema sasa leo nikiondoka hapa wakati unanisindikiza tupite pale kwao. Nikasema sawa.
Kabisa.
Basi wakati tunaondoka, shangazi anaondoka, tumepita kwa kina Justin, tumegonga mlango.
Yeah, man.
Kwa bahati nzuri kafungua tena Justin mwenyewe yuko na gitaa, alikuwa anafanya mazoezi. Ndio nikaona, ah, kumbe kweli anapiga gitaa.
Ndio. Kweli.
Sasa shangazi akamwambia, nimetoka hapo kwa na Ndumi. Namwambia mbona apigi na Justin? Anasema hajui kama unapiga gitaa. Justin akasema naye, ah, na mimi sijui kama Ndumi anapiga gitaa.
Eh, bana. Super kabisa.
Unaona, kwa hiyo tunakutana tu kwenye mechi mpira wa miguu, lakini tulikuwa tujuani kama kila mtu ana Basi ndio akasema basi shangazi, basi mwe mnakutana nini?
Yeah. Inafurahisha. Inafurahisha.
Kwa hiyo jioni yake Justin akapita, ndio tukaanza kukutana siku hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema shangazi hivi alivyotembelea na ile kujua kwamba maki alikuwa anawajua kina Justin na tulikuwa majirani.
Yeah, man. Sure.
Kwa hiyo imesaidia katika kuleta ile, tukawa tumeanza hiyo movement tangu mtaani sasa katika Urithi Band.
Kabisa.
Yeah.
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 Mtazamaji, nipo na Ras Gwandumi Kais ambaye anakwenda kuachia EP yake tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025 pale First Art Space.
Ndio. Chu chu.
Itakuwa ina nyimbo 6 za moto. Mimi binafsi nimeshasikiliza nyimbo 2 ambazo kwa mimi nazipa 100%, yani ni ngoma kali.
Yeah, man. Asante sana. Asante sana.
Unajua, yani ni ngoma za moto sana. Ras Gwandumi, mara ya mwisho mliachia video ya pamoja inaitwa Afrika Nyumbani.
Asante sana. Naam. Afrika Nyumbani, kweli.
Ukiwepo wewe Gwandumi, Rasmi Mizizi na Eliakima au Papi Juda.
Yeah, man. Chu chu.
Nilikuwa na peruzi kwenye mitandao nikaona hiyo vibe ya nyumbani Afrika.
Ndio.
Kuna jamaa anaitwa, kuna platform yake inaitwa Reggae Drums. Nafikiri ni mtu wa nje.
Aha, okay.
Alikuwa anaipiga copy. Si kama umeona hiyo
Hapana, sijaona hicho kitu.
kwenye YouTube.
Hapana.
Huyo jamaa nafikiri ni mzungu, mtu wa nje. Alikuwa anaipiga copy hiyo ngoma yenu. Yaani ameseti set ya live, anaipiga live.
Okay. Okay.
Nikasema, I was like, wagwan.
I say.
Nitamuuliza King Gwandumi.
Asante.
Nitakuonesha baadaye.
Shukran, shukran.
Yeah.
Yeah, inaleta hamasa, ingawa inaleta pia hisia nyingine ya yeah, kwa sababu kwenye haya mambo ya mitandao kuna mambo ya kupata uchumi pia.
Swali langu Yes. Kabisa. Kabisa.
Yeah, lakini pia inaleta kuona kwamba kama kitu kimependwa na msanii mwingine mpaka anaona aendelee kufanyia kazi, nayo inaonyesha kwamba ni kitu kina uzuri wake fulani.
Kabisa. Ndio. Ndio. Yeah.
Yeah.
Bila shaka swali langu umeshalijibu. Nikiongezea hapo pia, mwendelezo wa kufanya kazi pamoja kama ulivyoanza na Afrika Nyumbani upo ama bado?
Okay, asante. Ndio. Mwendelezo upo, mwendelezo upo kwa sababu hata ilivyotokea ile Afrika Nyumbani, nafikiri tulikutana studio kama sikosei, kitu kama hicho.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Na ndio idea ikawa imekuja pale, tulikuwa tuko na kaka Dunga.
Nafikiri tulikuwa tuko na Kakadunga kama sijakosea, producer, yeah.
Yeah, man.
Kwa hiyo idea ikawa imetokea pale.
Yeah, man.
Yeah, mimi na Mizizi tulienda pamoja, nafikiri tulimkuta Pampi Juda pale, kwa hiyo inspiration ikawa imetokea pale.
Yeah. Wow.
Yeah. Tukasema katika jamming natembeaga na gitaa kama unavyojua.
Yeah, man. Sure.
Tunapiga piga pale, tukaanza imba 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 imba, mara ikatokea Afrika Nyumbani.
Kabisa. Kabisa. Wow. Nice, nice.
Yeah.
Umemtaja Ras Mizizi hapo.
Ndio.
Mara nyingi huwa nikikutana naye nikipiga naye story ananiambia mimi Gwandumi ni mwalimu wangu kwenye muziki. Hem, tuambie pia hiyo ipoje kwa watu ambao hawafahamu.
Asante. Asante sana. Shukran. Kweli Ras Mizizi naye nimekutana naye nilivyotoka ugaibuni.
Yeah, man.
Maana nilivyotoka ugaibuni nilikuwa nakusanya wasanii wote ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kuweza kusukuma mziki wetu au vipaji vyetu.
Sure. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kuanzia pale ndipo nilipomfahamu. Sasa anaweza akaa ananiita mwalimu kutokana labda na ile kumuelekeza katika hali hizo.
Ndio. Yeah.
Unajua tena nimeshapita chuoni, kwa hiyo nina ile hali fulani ya kujua sanaa, msanii aonekane vipi jukwaani, kitu gani kinatakiwa kinauza, kitu gani labda katika wakati huu inaweza ikawa si nidhamu nzuri jukwaani.
Kabisa. Yeah. Kweli. Yeah. Yeah. Kweli.
Yeah, maana kuna pia nidhamu ya jukwaa pia. Sasa vitu kama hivyo anaweza kawa amenipa hiyo credit. Ingawa pia na kwa upande wa mziki mara nyingi nilikuwa ni mwandaji wa rhythms, yeye akipita na lyrics, kwa hiyo labda kitu kama hicho pia, yeah, na ndio maana tumefanya naye kazi nyingi, naweza nikasema Ras Mizizi.
Kweli. Ndio. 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 Kuna mtazamaji ambaye ni rafiki yangu pia aliniambia bana, ukiketi na Gwandumi next time naomba nikuulize kuhusu muonekano wako, especially ndevu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua mimi si nina tundevu ila
Asante. Asante sana.
hii bila ambavyo labda una kuitunza, najua sio rahisi tangu umeanza mpaka kufikia hapa, inahitaji moyo wa aina gani?
Kweli. Kweli. Asante. Nafikiri kwanza ni asili, maana mimi nilipozaliwa, nilivyohadithiwa na mama, maana siku hiyo tulikuwa tumekaa tu, mama anahadithia jamii pale.
Yeah. Yeah. Ndio. Chuo.
Akasema katika uzazi wa Gwandumi watu walisema, he, kitu gani hiki?
Yeah, man.
Maana sura ilikuwa haionekani.
Okay. Sawa sawa.
Yaani sura yote ilikuwa ina nywele. Ilichukua siku mbili yani sura kuanza kuonekana.
Eh bana.
Mpaka zikabaki sasa kopi zinaonekana zile nini.
Ndio.
Unaona, wakaona he, hiki jamani kitu gani, nywele mwili mzima, mgongoni wapi, unaona.
Ndio. Eh bana.
Basi nafikiri ndio maana nikasema ni asili kwa sababu yeah.
Yeah. Kweli kabisa.
Ehe, lakini katika makuzi niko shule ya msingi nini sikuwa na ndevu, unaona.
Kweli kabisa.
Mpaka hivi nimeingia chuoni ndio zikawa zimeanzaanza.
Ndio.
Lakini katika kufika urefu huu, kwa sababu nimekaa ughaibuni zaidi ya miaka 10, ndevu zilikuwa kawaida tu kama hivi.
Ndio. Ndio. Yeah, man.
Unaona?
Yeah, man.
Yaani kama kawaida tu.
Sure.
Make unafanya kazi viwandani, viwanda vya chakula, na naweza wakakuruhusu ukawa upo katika hali ambayo kiafya ya chakula itakuwa inaonekana si muonekano mzuri.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ilikuwa katika zile ndevu ambazo ukivaa mask zinafichwa na mask na vitu kama hivyo.
Yeah, man.
Unaona? Lakini nilivyorudi sasa hapa nyumbani, ghafla nikaona ndio zimeanza kuchomoza.
Ndio. Kuja.
Kwa hiyo nikaona labda ni kupandishwa cheo kiasili.
Yeah. Uziachie.
Asili yenyewe imeona wewe umehangaika ughaibuni umerudi salama hapa.
Kabisa.
Sasa wewe ni kiongozi, chifu au kitu fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo ghafla zikaanza kuota hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, lakini katika matunzo ni ile tu kuziosha, kwa sababu nikiwa naoga na zinapita maji kama kawaida, sabuni, yeah.
Ndio. Ndio. Wow. Ndio.
Lakini kama ni angependa kuja mafuta gani natumia, mimi natumia tu mafuta ya nazi tu ya kawaida, yasiyochanganywa na ya asili tu, yani mafuta ya nazi tu ndio mara nyingi najipaka hayo, yeah.
Yeah. True. Okay. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Bila shaka jibu lako umelipata.
Yeah, asante.
Very clear kabisa.
Love, love.
Turudi kwenye project yetu, Conversations EP.
Asante. Ndio kaka.
Naomba uzungumzie wimbo ambao unabeba EP kwa maana ya Sheba ama Conversations.
Ndio. Yeah, wimbo Conversations, ujumbe uliopo katika wimbo wenyewe kwanza ni ile hali ya kuweza kutoa tuseme shukrani au kutoa sifa au kutoa credits kwa wale watu wenye moyo mwema ambao hupenda kusaidia watu bila kuangalia imani, utaifa au rangi, vitu kama hivyo, au jinsia, unaona.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo Katika mazingira yale, katika kuwa na moyo ule, ambapo ni upendo wa hali ya juu sana, kwa sababu ukiangalia ni upendo wa asili ya Muumba, kwa sababu Muumba ametuumba sisi wote katika utofauti huu na anatupenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu anayekuwa katika hali hiyo asiyebagua ana mfano wa upendo wa Muumba. Kwa hiyo hauelezeki kwa maneno.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio inspiration au mwamko wa kuandika wimbo wenyewe.
Ndio.
Lakini kwa kuwa nilikuwa natafuta muhusika, yeah, jina kama ni kuweka kama ni Tumaini au Nelusigwe au Sara au Angumbwike, nikaona ngoja niweke jina Sheba ili awe character.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio, kweli.
Naona kama limekaa vizuri kutamkika na najua yapo mengine watu wanasema Juliana ni jina zuri au Lucy ni kuweka kwenye mziki rahisi watu kulikumbuka, lakini nikasema pia Sheba ni jina limesikika sana, na kama tunavyojua kulikuwa kuna malkia wa Sheba.
Kweli kabisa. Yeah. Sure. Kweli kabisa. Kweli. Yeah, Ethiopia.
Yeah, kweli.
Yeah, kweli.
Sasa nikasema hili litakuwa jina zuri zaidi.
Yeah.
Yeah.
Mtazamaji, tupo hapa Moshi Alkaline, Kigamboni Mji Mwema kwa Mkushi Mambo.
Give thanks.
Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa.
Yes sir.
Ras Gwandumi,
Naam.
siku yenyewe tarehe 1 mwezi wa 8, ile setup nzima kwa mtu ambaye anatarajia kuja, na tunaomba pia watu mje kwa wingi, tuenjoy pamoja, tu vibe, tusikilize muziki, tucheze, tufahamiane pia.
Ndio. Kweli. Kweli kabisa.
Seti nzima itakuwaje yani kwa ufupi tu?
Asante sana. Kwa kweli tumejiandaa kuweza kuwakilisha kitu cha hali ya juu, yani chenye muonekano mzuri.
Yeah. Ndio.
Kama ninavyokuambia nimepitia hali ya kuwa mtaalamu wa sanaa.
Yeah, kweli.
Sasa naona kama hii ni nafasi sasa ya kuonesha taaluma inapochanganyika na kipaji, kitu gani kinatokea.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Yeah, kwa sababu unajua hata katika kuendeleza bendi yenyewe kumekuwa kuna hatua na hatua mpaka kufika sasa. Maana mwanzoni tulikuwa hatuna wapulizaji, sasa hivi tunaona kama seti imekuwa kubwa, kuna mpaka wapulizaji.
Yeah. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tumeweza kuandaa, tunajitahidi kuweza kusema kwamba tutawakilisha kitu ambacho kitakuwa kina muonekano mzuri na mvutio ambao watu hawatojuta kwamba labda siku imeenda tu, tarehe 1 yao ya mwezi wa 8 imepotea tu hivi hivi.
Nice. Yeah.
Hapana.
Sure, sure.
Kwa kweli itakuwa ni siku yenye alama, na kwa kweli niwakaribishe wapenzi wote wa muziki ili waweze kuwa katika sehemu hii ya kuweka alama nzuri katika maisha, na wao kuwa sehemu ya kuonesha kwamba kizazi kijacho kwamba siku fulani nzuri ilifanyika kutokana na uwepo wao kuwa pale pia, uzuri ule ulifana zaidi.
Wow. Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Event ina kiingilio?
Hapana, tukio hili halina kiingilio, litakuwa ni tukio la bure na muda wake litaanza saa 1 jioni.
Nice. Ndio. Ndio.
Yeah, kuanzia saa 1 jioni mpaka mida ya saa 5 usiku itakuwa tayari shughuli yote imeshakamilika.
Tuwakumbushe location.
Yeah. Location yetu itakuwa Nafasi Art Space, Mikocheni B, Dar es Salaam. Yeah, unashuka kama unakuja na usafiri wa kawaida, yeah, unashuka ITV pale kuna ndugu zangu wa bodaboda au kaka zangu wa bajaji, unausema naomba unifikishe Nafasi Art Space.
Public. Yeah. Sure. Yeah. Yeah.
Yeah, utakuwa umefika pale.
Moja kwa moja. Ndio.
Au la, pia kutakuwa kuna ramani, nafikiri kwenye kila tangazo ambalo litakuwa linatoka litaonyesha location ambayo ni ya Google Map au ya ramani zetu hizi za kuweka pin.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kweli.
Nataka pia wape big up ama shout out producer.
Give thanks.
Yeah, man.
Asante sana kwa hilo swali, kwa sababu wako maproducer ambao nimefanya nao kazi nao nimewaalika siku hiyo watakuwepo pale.
Sure. Yeah, man. Nice.
Yeah, kwa sababu hii kazi ni sehemu ya historia ya safari ya muziki na katika kuendelea kwangu katika tungo na safari mzima ya muziki.
Kweli.
Sasa yuko kaka Chillax, uko wimbo mmoja unaitwa Tonight.
Yeah, man.
Yeah.
Ndio.
Bad. Ni kwa, yani ni usikia eh?
Nimeusikia pia, niliusikia.
Yeah man, it's gonna be alright.
I say huo wimbo Tonight.
Tonight it's gonna be alright. Chillax, producer Chillax.
Noma sana hiyo ngoma.
Acha, acha.
Yeah, kweli.
Yeah, hiyo ipo Tonight imo.
True. True.
Alafu yuko producer anaitwa Sam, yeah, ambaye yeye yuko kwenye Mton Workstation studio yake, yuko pale Magari Saba, naye huyo nimefanya fanya naye hizo kazi.
Ndio. Ndio. Yeah, man. Ndio. Ndio.
Lakini yuko producer Dunga, yeah, ambaye yeye tumeweza kushirikiana katika swala la kunyosha.
Oh. Super.
Kuna wimbo mmoja mle ambapo upo katika mahadhi ya kuweza kusema kuweka ile hali ya kuimba kwa kutamka haraka haraka, wanaita rap.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
I say you better come. Yeah, man.
Dunga aliweza kuleta msanii ambaye tumeweza kufanya naye kazi, anaitwa Dada Priska.
Sure. Oh, nice.
Yeah, ambaye naye ni upcoming artist mzuri tu, na anapiga vyombo na Ni mtaalamu, amesoma hapo Action Academy.
Nice. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo yeah, nina vijana ambao wataaluma, ndio maana nasema itakuwa ni zoezi ambalo linaonyesha uzuri wa sanaa, kwa sababu kila mtu yuko pale ni mtu ambaye ana taaluma ya sanaa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo hao ni baadhi ya maproducer ambao nimefanya nao kazi.
Ras Gwandumi. Sure.
Lakini katika safari ya mziki wapo akina kaka Enrico, kina kaka Atanasi kama umesema.
Sure. Yeah, man.
Yeah, kaka Atanasi nilifanya naye kazi tangu kipindi cha kaka Justin.
Sure. Ndio.
Nilivyotoka pia ugaibuni nimefanya kazi na kaka Atanasi za Munda Studio.
Yeah, man.
Yeah man.
Yeah, man.
Wimbo unaitwa Kupwa na Kujaa. Ehe, yeah.
Kupwa na kujaa na ufahamu.
Mara ngapi jua limeangaza katika dunia?
Na upata wimbo.
Aha, yeah. Kwa idadi ya namba hiyo.
Yeah, man.
Yeah man.
Yeah, true.
Yeah man, yeah man.
Ras Gwandumi, kabla tujamaliza session yetu hapa ya mazungumzo, ningependa pia uzungumze kitu ambacho unahisi hatujakizungumzia kwenye mazungumzo yetu.
Give thanks. Ndio.
Yeah, kama kipo, you can talk to them.
Asante sana.
Yeah, man.
Kweli, kwa kweli mimi nashukuru sana kwanza kwa mwaliko huu, na siwezi nikasema kwamba kipo ambacho hatujazungumzia.
Bless.
Nafikiri tumegusia katika kila eneo.
Sure. Sure. Blessed.
Yeah, labda kama ni kuongeza cha kuongeza ni kuwazidi kuwapenda kuwakaribisha wapenzi wote wa mziki tuweze kuwa pamoja siku hiyo.
Yeah, man. Sure. Ndio.
Kwa kweli tumejiandaa na uwepo wao utaonyesha support kwa wasanii kama mimi na mimi ambao tunajitahidi kuendeleza hii sanaa bila kupata udhamini maeneo mbalimbali kama wasanii wengine.
Ndio. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo tunahitaji hii nguvu ya kupewa moyo pia kwa watu wanaothamini kwamba jamani kuna kina kaka wanajituma.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni sana ili tuweze kupeana nguvu ya kuweza kuendelea.
Sure. Sure.
Yeah.
Na sisi kama Tanzania Reggae Boys Team tunashukuru hata kwa kupata nafasi ya kuketi na wewe kuzungumza.
Asante sana. Give thanks.
Au sio cameraman?
Shukran, shukran.
Ya, ni nafasi muhimu sana.
Asante sana.
Yaani ni respect, najua.
Enough respect. Yes sir.
Sasa tunafunga session yetu. Hii ni Reggae Dose ndani ya 10 Plus TV.
Blessing.
Naomba King hapa kidogo atupe ladha ya gitaa kwa sababu ako nalo.
Asante. Shukran.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Chuo chuo. Yes, tupate vibe kidogo. Tupo hapa Moshi Alkaline, Kigamboni Mji Mwema kwa Mkushi Mambo.
Amani na upendo. Huu wimbo ndio utakuwa umebeba EP yenyewe, unaitwa Conversations au AKA Sheba, yeah.
Conversations au Sheba. Yeah man.
Kwa hiyo tuimbe pamoja.
Chuo. Yeah man.
In the middle of conversations tonight, I can't afford not to bring about this woman. Lately I've noticed in this town, everyone is chatting about her. Yeah. Ooh. Everywhere I go, Sheba, Sheba. She's loved by everyone. Yeah. Ooh. Sheba, Sheba.
Sheba,
She's such a good company, they say. Yeah. Hey. And when it comes to help those who are in need, she don't care about color, race, gender, or creed, no religion. And that she has this kind of special heart words cannot define. Ooh, yeah. No wonder why Sheba,
Sheba, Sheba.
she's a friend to everyone. Yeah. Ooh, Sheba, Sheba. She's such a good company, they say. Yeah. She loves to treat them right.
Yes, I nice vibe.
Yes, I give thanks.
Nimeipenda sana hiyo vibe.
Yeah, man.
Sasa tukaribie tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu tupate vibes.
Yeah, man. Give thanks.
Asante sana kwa my super director, the man called Sura Moja behind the camera.
True, true. Give thanks.
Much love. King, nashukuru sana kwa kuja.
Rastafari salute.
Tulikuwa na wakati mzuri sana.
Shukran sana.
Yeah man.
More love.
Blessed.
Enough respect.
Yeah man.
Sila.
Sure.